Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 eh. Tuko huru, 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 eh. Huru kweli.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, ni siku na wakati mwingine tena tunakutana katika kipindi chetu pendwa, Darasa Huru la Wanawake. Kupitia Nyota ya Mwanamke tunazungumza mambo kadha wa kadha. Nia na madhumuni ni kwamba tunawekana sawa kama wanawake, wapi tunayumba, wapi tunatengeneza. Nia na madhumuni wote tunyanyuke kwa pamoja, tuhakikishe kila mtu yuko safi. Jina langu ni Eve Anthony Kazimoto, kuniita Woman of Grace utakuwa haujakosea. Leo hii mezani tuna mada inayosema, je, wazazi na walezi wanashiriki vipi katika kutambua na kutatua changamoto za mabinti? Hii ndio mada kubwa ambayo iko mezani siku ya leo. Tutakwenda kujadili na kina mama hapa, alafu watapata majibu, na pia wewe unaweza ukatuma maoni yako, shauri kupitia nambari ya simu ambayo unaiona hapo, na katika mitandao yetu ya kijamii tukajenga kwa pamoja, tukahakikisha kwamba jamii inapata kile ambacho inastahili. Karibu sana. Moja kwa moja nikianza kwako dada Devota hapo, kulingana na mada inavyosema, kwa mtazamo wako na kwa wanawake wenzetu, mtazamo wenu ikoje juu ya hili?
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kama ulivyosema kwamba malezi ya watoto hasa mabinti yanategemeana kwamba ni lazima wazazi wote wa pande zote mbili, na maana kwamba baba na mama wanahusika moja kwa moja katika kuhakikisha malezi ya mtoto yanakuwa ni mazuri. Na ulezi wa mtoto unaanzia toka akiwa tumboni, na toka akiwa tumboni mama ndio mlezi mkuu kabisa, anachangia 80% ya tabia ya mtoto. Kwa hiyo mama anapokuwa mjamzito ni lazima tuhakikishe kwamba mama anakuwa na furaha wakati wote, mama anakuwa na upendo. Mama akipata manyanyaso wakati wa ujauzito inamwathiri mtoto atakayezaliwa. Kwa vyovyote vile kuna katabia fulani atakarithi ambako mama alikuwa anapata akiwa mjamzito. Kwa hiyo tunashauri hata wababa, ukimwona mke wako ni mjamzito, ili mtoto wako atakayezaliwa awe na tabia ambayo ni nzuri, lazima mama uhakikishe unamtunza vizuri akiwa mjamzito. Mama unachokuwa unafanya, mtoto anakuwa anaangalia. Wanasema like father like daughter, kwamba baba mara nyingi watoto wa kiume wanamfuata baba anayoyafanya, lakini mama, mtoto wa kike anaangalia mama anafanya nini. Kwa hiyo mtoto anajifunza kuanzia akiwa tumboni, anapozaliwa, vile unavyoishi naye kila siku, kwa hiyo anakuwa anaangalia. Kwa hiyo tabia ya mtoto iwe nzuri iwe mbaya, mama tunawajibika kuhakikisha kwamba tunawalea watoto wetu vizuri katika maadili ya Kikristo, ili basi watakapokuwa wawe na tabia ambayo ni nzuri. Sawa, kuna changamoto katika jamii, lakini mama kama ukiplay part yako ukahakikisha kwamba mtoto unamlea katika makuzi ya Kikristo na anaona mfano unavyoishi wewe na baba, kwa vyovyote vile na binti atajitahidi kuenenda katika mwenendo wako, maongezi yako unavyoongea, mavazi yako unayovaa, jinsi unavyoshiriki na jamii, mtoto anakuwa anajifunza. Kwa hiyo moja kwa moja ikitokea changamoto yoyote katika binti, mama ni sisi wa kulaumiwa tukiwa wa kwanza, pamoja na baba, lakini sisi tunakuwa tumechangia kwa asilimia kubwa. Asante.
Rehema.
Asante dada mtangazaji kwa kunipa nafasi hii. Mimi mara nyingi huwa napenda kuongea na mabinti. Huwa napenda kuwauliza labda unapokuwa unaishi huko, labda hasa wa chuo, wa vyuo hawa, labda vyuoni unakutana na changamoto gani au kuna kitu gani? Anasema huko vyuoni tunakutana na changamoto nyingi sana. Kwanza cha kwanza kuna mambo ya mashindano. Mabinti wengi siku hizi wana tamaa. Akimuona mwenzake labda amebeba iPhone au amesuka nywele za gharama, basi na kuna mwingine anatamani afanye vile vitu. Lakini unakuta familia aliyotoka haina uwezo. Kwa hiyo inakuwa inamlazimu wakati mwingine anaingia katika magrupu ambayo hayapendezi. Anaanza kama mambo unasema wanaenda huko kwenye labda madangulo, kwenye makasino. Wewe kama mama, mtoto wako hapo umemlea vizuri, lakini akienda chuoni anakutana na watu ambao ni tabia mbaya. Anaanza kwa kuiga zile tabia. Anaenda huko, akirudi nyumbani anakuwa mtoto mwema. Sasa maisha sasa hivi yamekuwa na changamoto. Unakuta baba, mama wote unakuta wengine wanasafiri kikazi au mabiashara. Wakati mwingine mama hapati muda wa kupekua labda vitu vya mtoto. Unaweza kaja nyumbani na vitu vya gharama, wewe hujui.
Lakini watu wengine wakawa wanaona, wanakuambia, mzazi mwingine unakuwa una react kwamba mtoto wangu hawezi kufanya hivyo, lakini watu wanaona. Sasa ninawauliza kwamba kwa nini mnafanya hivyo? Wanasema labda nataka nao waende na wakati, wafanane na hao wengine. Mimi ninachopenda kuwaambia, huwa nawaambia kwamba kama unakuwa umeenda huko, kwenu umelelewa na tabia nzuri, hiyo Muislamu, huyo Mkristo au dini gani, basi fuata yale maadili ambayo umetoka nayo nyumbani kwenu. Fuata kilichokupeleka, soma, achana na mambo ya tamaa, kwa sababu unapokuwa unasoma kweli, kama una nia, baadaye Mungu atakunyoshea njia zako, atakuweka sehemu nzuri. Hivyo vitu unavyovitaka vipo tu, na kila siku vinakuja vipya, vinabadilika. Kwa unaweza ukaingia katika magrupu hayo ukapata maradhi, hata elimu yako usiitumie.
Tandawazi.
Unamaliza chuo unakuta ni mgonjwa, unaanza kutumia, unakuwa mtumwa wa kutumia dawa. Kwa hiyo ni changamoto nyingi, lakini naomba kwa leo.
Asante sana ndugu mtangazaji na wote mnaonisikiliza katika kipindi hiki cha Nyota ya Mwanamke. Kwanza niwapongeze sana kwa kuanzisha kipindi kama hiki. Naamini kitasaidia sana hasa katika changamoto ambazo ni nyingi sana katika maisha ya sasa. Ukiangalia katika maisha ya malezi ya watoto wetu, ziko changamoto nyingi sana. Wanasema kuzaa mtoto akiwa tumboni sio shida, lakini unapomleta duniani ndo changamoto inaanza pale siku ya kwanza.
Kulea mwana.
Mtoto anapolia tu yani ndio changamoto za kwanza, kwa sababu haujui analia amekosa maji au amekosa kitu gani. Kwa hiyo kadri anavyozidi kukua, tuseme sasa hivi wamama tu, yani unajua zamani ilikuwa kidogo, yani wigo hujatanuka sana. Wamama wengi tulikaa nyumbani kulea watoto. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kujua mtoto wako ni mlaji, ni wa aina gani. Lakini sasa hivi tuseme basi baba mama wote tunatafuta pesa. Tumewacha wale watoto wanalelewa na watu ambao sio hatuwajui. Umemleta mdada wa kazi asubuhi, kesho umemwachia mtoto. Kwa hiyo haujui ni kitu gani anachompa yule mtoto. Na wanasema mtoto mdogo ni yani sponji, ukiliweka chini kwenye maji, yakiwa masafi litanyonya, yakiwa machafu litanyonya. Kwa hiyo kama yule mtoto anakutana na watu ambao tabia zao sio nzuri, na ndio hivyo anavyonyonya, na mpaka sisi tuje tugundue too late, mtoto kashaharibika. Watoto wanakutana na marafiki wakati mwingine labda shuleni au sehemu yoyote, hata kanisani tu kwa nje, kwa sababu ambao wako kanisani hawajaja kwa ajili ya kusema mimi naweza kuangalia tabia ya huyu, tabia ya huyu. Lakini basi katika makuzi ya hawa watoto, sisi kama wazazi tukikaa nao, tukileta urafiki kwao, watatuambia vitu vingi sana.
Dada Emi.
Mlezi anaweza kawa mtu yoyote, hata mzazi unaingia katika kundi la walezi.
Yeah.
Wewe pia ni mlezi pia. Na ukitizama sasa hivi kutokana na hali ya dunia tunavyoenda, watoto tangia wengine tangia wadogo wanaenda kulelewa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye mlezi hapo kuna wazazi wanaingia moja kwa moja, kuna walimu kule, wengine wanapelekwa katika shule za mabweni, wao nao pia ni walezi wapo pale. Na pia kuna jamii inamzunguka. Mtoto anaweza kaenda kuishi kwa shangazi, mama mkubwa, au kwa dada yake, mtu yoyote. Au mwingine kutokana na hali ngumu ya wazazi akachukuliwa, ya maisha, akachukuliwa akalelewa.
Ya maisha
Kwa hiyo wazee, walezi ni watu ambao tuko kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sisi jamii pia tunahusika katika kumlea yule mtoto.
kabisa.
Sasa tunatambua vipi zile changamoto na yani matatizo ambayo yapo kwa mabinti zetu? Kwa sababu utakapojua mapema ni rahisi hata kufanyaje, kuzuia au kulirekebisha.
Kuweza kuzuia kwa sema.
Kwa sababu hapa kuna changamoto zinawajia, haziji tu ghafla. Haziji ghafla kama hao mabinti zetu wa vyuo bado. Pale utaona kuna vitu, kuna mabadiliko. Sasa pale ni kwenye zile changamoto ni kuziangalia yale mabadiliko yale. Huyu mtoto anaendaje? Huyu utaona labda gharama ya vitu ambavyo anavyo wewe hujampatia. Lazima pale uangalie kwa jicho jingine, lazima umuoje. Kwa hiyo unapokuwa kumuoji na unapokaa umeshaanza kutatua tatizo. Pia mwingine unaweza ukamkuta sio vitu, amekaa tu kimya, sio kawaida yake, amekuwa mpole. Kwa hiyo kuna kitu pia. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo anaipitia pia.
Lakini wazazi hatuko tayari kuzifuatilia na kuzijua.
Haumuoji. Wewe ukishafika tu unaangalia mtoto kitu hiki amepata, basi Kuna dada au kuna hapana. Hata kama walimu kule wa boarding, kuna watoto wengine wanafanyiwa vitu ambavyo sivyo. Kuna uonevu baadhi nyingine, kuna uonevu au kuna vitu anapitia, anakuwa mkimya. Lazima uhoji huyu mtoto kwa nini yuko hivi, si kawaida yake. Yale ni mabadiliko. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo ukimfuatilia utaweza kufanyaje?
Kugundua mambo mengi hapo ndani yake.
Mwingine pia hata mavazi yake, kwamba huyu hapana, sio huyu mtoto ambaye tulikuwa tunamjua kwenye jamii tulikuwa, mbona amebadilika sasa hivi?
Dress code za ajabu ambazo hakuwahi kuzivaa nyumbani.
Yes, hakuwahi kuvaa
Sasa na wazazi baadhi yao wanakuwa waoga hata kuuliza, sababu anasoma sasa hivi chuo, amekuwa, unaogopa kumuuliza.
anaona amekuwa, unaogopa kumuuliza.
Shakutana na sasa mtoto atakasirika, nikiambia atakasirika, atajisikia vibaya.
Atajisikia vibaya. Hapana. Kwa hiyo acha yale mabadiliko tu yale pale, ili tuweze kutatua matatizo. Yaani pale mabadiliko tutakuanza kuyaona pale. Pale pale tunatakiwa tuanze kuchukua hatua. Tusisubiri mpaka limeharibika. Yaani ameanza kubadilika au amekuwa mwingine ameanza kuchangamka tu kiajabu ajabu. Kumbe kuna vinywaji anavilewa anavitumia pale. Kwa hiyo ni pia walezi kama walezi, jamii yote kwa pamoja tukishirikiana kuanza kuangalia mienendo yao. Yaani hapo kwa kiasi fulani hatute kumaliza kwa kabisa hapana, lakini kwa kiasi fulani kwa kiasi kikubwa naamini kama mlezi tukisimama katika nafasi yetu na kuangalia au mabinti zetu.
Okay, ni kweli tunaonekana kwamba chanzo cha matatizo mara nyingi kinakuwa ni familia ambayo ni mama. Tukapate mapumziko mafupi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru, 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 tuko huru, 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 huru kweli.
Naam, tumerejea katika ungo wetu ya pili na ya mwisho ya Nyota ya Mwanamke. Kubwa tunalojadili leo hii ni wazazi wanashiriki vipi pamoja na walezi wote wanashiriki vipi katika kutambua changamoto na matatizo wanayopitia hususani mabinti zetu. Ni kweli tunaona wanafanyiwa ukatili hata wa kijinsia, hata na watu wa familia, na wakati mwingine sisi wenyewe wazazi tumejitoa data, tumejizima data, watoto wa mjini wanasema tumejizima data, tukasahau wajibu wetu, tukawa tuko busy sana na masuala ya kutafuta shekeli, tukasahau kama wajibu wa mama au wajibu wa mke katika familia ni kuangalia pia watoto. Watoto wetu wa kike sio kweli wote ambao wanafanya kule mtaani mambo ya vitendo vya kihuni, labda vya kujiuza miili yao, watu kama vile yani kama wamechanganyikiwa yani. Tayari tumeshakosea. Nini kifanyike sasa tuweze kutatua hii shida ambayo imeshakuja, hata tuokoe basi kizazi ambacho kinachipua sasa hivi?
Kwanza kama mzazi tunatakiwa tusimame kwenye nafasi zetu, kama walezi pia tusimame kwenye nafasi zetu. Hicho cha kwanza kabisa, kwamba ujue kwamba una wajibu wa kumlea huyu mtoto. Kwa hiyo utamlea pia, unatakiwa kuongea naye pale unapopata nafasi. Kama mama uko naye hata jikoni, ongea, dokeza hivi. Ujue zamani pia kulikuwa kuna, ingalau tulilelewa hivyo, kuna vitu vingine tulifichwa, wazazi walikuwa wanaona aibu kuviongea. Yaani unatakiwa pia uongee, umwambie mtoto wako. Tuwe wawazi kwamba sasa hivi kuna kitu hiki na hiki, umefika kwenye umri huu au uko katika umri huu, kuna kitu ambacho unaweza ukakutana nacho shuleni kama unaenda bodi. Kwa hiyo naye mtoto aambiwe na wazazi, hata ajue jinsi gani ya kujisimamia yeye mwenyewe. Acha mwingine kwamba mtoto mdogo wa kike usikae sehemu hizi, kuna watu hao waepuke, umeelewa? Mtoto yani unamfundisha pia kwenye nini, kwenye malezi. Hata dakika mbili wakati uko naye, hata mnaweza mkawa mmekaa mnaangalia TV, kikitokea kitu umekiona, tusikimbilie tu pale kubadilisha tunaogopa.
Channel.
No, vingine ni masomo. Unajua mtoto anapokuwa anaviona, ingalau sio vingine vizuri, simaanishi hivyo. Kuna vingine ambavyo kutokana tulivyolelewa tulikuwa tunaona aibu kuviongelea. Lakini pia unaweza ukisikia zile wazazi tu wa kwanza, kuna semina za vijana, tuwapeleke watoto wetu, na huwa wanasema umri huu mpaka umri huu peleka, vingi sana.
Kuna vitu wanapata pale vinawasaidia
Wengine wazazi ujue, wakati mwingine anapofundishwa na mtu mwingine anaelewa zaidi.
Alafu anakuwa comfortable kwamba hata kuna vitu vinasemwa ni vikubwa ambavyo wewe mzazi, sisi tumeumbwa tuna haya, sema mtoto wangu mwambie atanionaje, atanichukuliaje, lakini kule akiambiwa na mtu anaelewa moja kwa moja kwamba ai.
Yes. Huwezi kuviona. Na pia tunashukuru sasa hivi pia kwenye kanisa letu pia kuna zile semina ambapo wanaleta mpaka madaktari.
Wanakuja madaktari, wanakuja wanasaikolojia. Kwa hiyo tutumie zile nafasi kwamba kuna semina, tuwaelimishe, waende wale watoto.
Ukweli bado hatujachelewa, hasa kwa hawa watoto wetu, kukaa nao, kuongea nao, tuwafanye marafiki, tusiwe wakali. Ukali ndio unasababisha yote haya. Yaani unajua mtoto anaweza akaja akasema hata nilienda nyumba fulani nimekuta wanaangalia kuna katuni siku hizi naona zinarushwa kwenye mitandao kwamba zinaelekeza mambo mabaya. Lakini wewe badala umsikilize yule mtoto, unachukua fimbo unamchapa.
Kwani umeangalia?
Alikutuma huko nani? Kwani mtoto atakwambia tena kitu?
Hawezi.
Hawezi. Ni mzazi uchukue hatua. Mimi naongea, niliweza kuona kwa binti yangu, ananiambia niliingia kwenye ile nyumba walikuwa wanaangalia katuni sijui inaitwa nini unajua. Lakini nilimfuata yule mama. Nikamwambia kuna katuni gani wewe unawekaga huko kwako? Akasema nishaziacha kwa sababu nimegundua sio nzuri. Sasa kabinti kangu ananiambia kwamba mama kule tuliangalia katuni fulani. Hiyo si dhambi, Yesu hapendi. Kwa mimi nilichukua hatua kwenda kumfuata yule mama, akasema haziangalii tena. Yaani unaweza ukakaribisha mgeni kumbe umekaribisha bomu. Na usipokuwa karibu na yule mtoto anakaa kimya na hatasema. Lakini tukiwa karibu na hawa watoto wetu hasa wa kike, yani wanakuwa friendly vizuri sana. Hakuna hatua ambayo hata kwambia. Mimi wanapenda kumdodosa mpaka shuleni. Shuleni yaani ukiwa rafiki yake. Lakini usipokuwa rafiki yake, yani anapotea vibaya mno.
Hawezi kukwambia.
Kwa hiyo wazazi tupaze sauti kuhakikisha kwamba watoto wetu hawatapotea, na zaidi kama alivyosema mwenzangu hapa, dini iwe mbele. Haijalishi ni wa Kiislamu wa nini, lakini tunaamini kabisa tukimkaribisha Mungu kwanza, kwa sababu mtoto ni wa Mungu, atufundishe jinsi ya kumlea huyu mtoto katika malezi ambayo yatamsaidia baadaye. Sasa usipomfundisha hata dini ukamwambia hiki Mungu hapendi, mtoto mdogo tayari ameshaanza kutumia dawa. Mtoto mdogo anatumia uzazi wa mpango, hajui hata saa nyingine hata ungo hajavunja, lakini aelewi, lakini ndo amesikia kama hivyo, wamefundishana.
Anatumia.
Watoto wadogo yani wana maboyfriend, hajui hata kumwambia maana boyfriend ni. Lakini basi tupaze sauti na tuone kwamba mtoto wa kike ni thamani sana katika familia.
Ndio walezi sasa hivi wa familia nyingi zinalelewa na watoto wa kike.
Watoto wa kike yani kabisa, mtoto wa kike ndio mara nyingi wamama zangu wana watoto wa kike wakubwa hapa, na wanaweza wakaona tofauti ya mtoto wa kike na wa kiume.
Akiolewa hajasahau mjini nyumbani kwao, lazima atarudi tena nyumbani.
Na tuwajengee pia kitu ambacho kila changamoto anayokutana nayo anayoiona sio nzuri aweze kutuambia. Ya, kwa sababu kuna changamoto nyingine pia zinaweza zimetokea. Unakuta mtoto, mwalimu wa tuition, mzazi amechoka, anataka kuangalia kitu chake kwenye taarifa habari, anaelekeza kwamba fundisheni chumbani. Imefundishwa kweli, imekuwa tuition kweli, lakini walimu wanapogundua mwalimu anataka ada,
Ndio.
anasema kuanzia sasa hivi ole nitakayeona mwalimu anaenda kufundisha tuition, lakini hawezi kusema kile ambacho kimetokea. Ni wewe mzazi kuji-question kwa nini. Yaani walimu sasa hivi wanakatazwa kabisa, kwa sababu si wazazi tumekuwa wapumbavu. Yaani mtoto umemtenga kabisa, hata kama ni servant quarter, ili uweze kuangalia TV yako. Unasema mtafundishiana kule,
Na ufuatilii kweli kuna masomo?
au ufuatilie anafundisha, wewe unashangaa afaulu tu. Anaenda anaenda, lakini tayari katoto kamesha haribika. Watoto wanapokuwa wanabadilika na wenyewe wanapata zile feelings kama watu wazima. Kwa hiyo ni sisi wazazi kuangalia hizo distance zao kwamba huyu nimemwachia mwalimu, je, ni kweli wanafundishana? Na kwa nini wasifundishane sehemu ambayo ni open?
Ya wazi.
Kumbe sisi tumekaribisha wenyewe.
Shetani tunamwalika wenyewe.
Shetani tumemkaribisha wenyewe, akishaharibu ndio tuanza kupambana, sijui polisi, sijui wapi, lakini tulilianzisha wenyewe.
He, Devota. Devota, mimi kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Hii inakuwaje kina mama baadhi, lakini binti ameshaolewa lakini bado mama anafuatilia mpaka kule kwa binti alipoolewa. Sikubabaishe bwana huyo. Rudi kwani umeua. Ni kweli sisi kina mama tunawafundisha mabinti zetu na kuwafuatilia vizuri. Sasa binti akishaanza ameshaolewa, kwenye ndoa yake mama unaingiaje hapo?
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba changamoto nyingi sana ambazo zinatokea kwa mabinti zetu, sisi wamama ndio wa kulaumiwa namba moja, ingawa na jamii inachangia, lakini mtoto anaangalia mama unachokifanya. Yaani wewe mama huna muda kabisa, unaitafuta shilingi, lakini hujui kwamba hiyo shilingi unaitafuta mtoto wako hatakuja kuifaidi. Kwa hiyo hicho kitendo cha kumfuatilia mtoto hata alikoolewa, bado unakuwa hujamfundisha mtoto kujitegemea. Na hata maandiko ya Biblia yanasema kwamba sisi wazazi, ukisoma Tito sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5, tunafundishwa wajibu wa mama kwa binti, kwa mabinti. Tunaelezwa kabisa mama unatakiwa binti umfundishe upendo. Sasa kama mama wewe ulikuwa hujamfundisha vizuri, ina maana hata huko atakapokuwa ameolewa atakwenda kukuaibisha. Kwa hiyo hatutakiwi kumfuatilia mtoto, inatakiwa umsikilize. Labda amekwambia ana shida fulani, usianze kumshawishi atoke kwenye ndoa, kwa sababu wewe unamuombea mtoto wako kae kwenye ndoa, alafu unaanza kumfuatilia. Hiyo haipendezi. Lingine ambalo mama tunatakiwa tujue ni kwamba mtoto binti anapokengeuka, aibu kubwa ni kwa mama. Hiyo hatuwezi kukwepa. Kama wapo mabinti ambao wameshakengeuka, tunaangalia jinsi ya kuwamold, lakini bado tuna nafasi, jamii ina nafasi kuwalea vizuri watoto ambao bado ni wadogo, ili huko mbele wawe na tabia nzuri. Kwa hiyo cha kufanya zaidi ni kuwa karibu na watoto kama wenzangu walivyosema. Wazazi wengine tumekuwa wakali mno, yaani tunawapiga watoto bila sababu za msingi. Wengine watoto wamelelewa kwenye jamii au wamelelewa kwa ndugu. Unakuta mwingine mtoto ni yatima, amefiwa na baba, ana mzazi, ana nini. Wewe mlezi, badala ya kumweka mtoto karibu na kumsikiliza, unampiga. Mtoto huyo unavyompiga, atakapokuwa mkubwa na yeye atakuwa anapiga wengine. Ndio maana unaona mauaji sasa hivi yamezidi.
Stress za vikoba, stress kwa watoto.
Ukija kuchunguza, ukatili wa kijinsia umezidi kwa sababu chunguza yule mtoto amelelewa kwenye mazingira gani.
Stress za
Kwa hiyo waumini au watu wote tunashawishika kwamba tunatakiwa tuwalee watoto katika maadili mema. Mtoto akiwa na hofu ya Mungu, hata akifanya kosa lolote, akiwa atarudi, mama aliniambia hivi. Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo sisi, wazazi wetu walivyotulea zamani, tulikuwa na nidhamu ya hatari sana, kwa sababu tumefundishwa, tumelelewa katika makuzi ya Mungu. Kwa hiyo ulikuwa unaogopa ukifanya kitu fulani ni dhambi. Mama amekuambia. Mimi nakumbuka mamangu alikuwa anasema mwanaume akikushika begani tayari wewe ni mjamzito. Kwa hiyo nilikuwa na uoga wa yaani wa hatari.
Mwanamume awe rafiki yake.
Yaani mwanamume nilikuwa namuona yani hapana. Kwa hiyo tunatakiwa tutimize wajibu wetu, tusiwaachie ma house girl kuwalea watoto. House girl anakusaidia wakati haupo, lakini ukirudi nyumbani mchunguze mtoto wako, muogeshe mwenyewe.
Kabisa.
Watoto wanafanyia ukatili wa kijinsia, wazazi hatuna habari. Sasa huyo binti ambaye amefanyia ukatili akija kuwa mama, na yeye atafanyia ukatili kwa mtu mwingine, kwa sababu tabia inakuwa inaendelea.
Kwanza akiwa mdogo,
Lakini lingine kama wenzangu walivyosema ni kwamba tumuombe Mungu sana. Yaani kizazi kilichoko sasa hivi ni kizazi ambacho sio kizuri, lakini sisi ni chanzo. Wamama wengine tunafanya hayo mambo, watoto wanaona, kwa hiyo wanaiga na wenyewe wanafanya. Kwa hiyo tuwaombee sana watoto wetu, lakini pia tuwafuatilie watoto wanapokuwa shuleni, vyuoni. Maanake wengine tukishalipa ada tunajisahau moja kwa moja, humfuatilii mtoto, humpigia hata mwalimu simu. Wengine anasema mtoto amekuwa, mtoto kwa mzazi hakui.
Hata wa kiume tu tunasahau, na siku moja nashtukiza bafuni anaoga, nashtukiza kama amesahau vile. Kumbe ni namna ya kuangalia.
Na sio bafuni tu, hata usiku.
Kuna shida.
Unatakiwa mzazi saa nyingine uamke usiku uangalie watoto wako wamelalaje. Unafanya surprise visit, yani mtu mwingine unaweza kukuta usiku anafanya mambo ya ajabu.
Ndio.
Hujui. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunawafuatilia watoto wetu. Mimi niseme tu baba, mshukuru Mungu kwamba hata wa baba, mtoto akishajua kwamba baba anamfuatilia anakuwa na uoga fulani, kwa sababu baba anajenga nidhamu kubwa sana katika familia.
Familia.
Kwa hiyo baba na mama mkishirikiana, mtoto akajua kabisa mimi nitafuatiliwa huko niliko shuleni, niliko chuoni, kanisani. Saa nyingine baba mama unaenda ibada ya kwanza, labda hujui mtoto wako atavaa nguo gani. Kurudi huko nyuma mtoto aingie ibada ya pili anavaa nguo ya ajabu.
Unakuja kulaumiwa, kumbe wewe ulikuwa hujamwandalia mapema. Unatakiwa nguo ziandaliwe mapema, ajue kabisa kesho ni Jumapili. Tunatakiwa watoto wetu tuwafundishe hata kusoma Biblia, kusoma neno la Mungu, kwa sababu mtoto akiwa akisoma neno la Mungu anajua, oh, Biblia inakataza hivi, Mungu anakataza hivi.
Ndio.
Kwa hiyo lakini maisha ya kisasa yanatufanya sasa tunasahau kabisa hata wajibu wetu.
Rehema, kwa kumalizia,
Tunatakiwa ili kutatua hizi changamoto tuwafundishe yani mabinti au watoto jinsi ya kujisimamia wao kama wao, tuwajengee uwezo wa kujiamini, kwa sababu mtoto unapomjengea uwezo wa kujiamini anaweza kukutana na changamoto akajua kujisimamia na kusema hichi hapana. Kama hivyo kwenye mambo labda niingie pia upande mwingine, kama mtoto sasa hivi hamna kitu cha siri, wanajua vitu vingi sana kuliko hata sisi wakati mwingine. Anaweza akaingia kwenye mahusiano akakutana na boyfriend, boyfriend akamshawishi kufanya vitu vya ajabu. Kwa mfano niliwahi kusikia story, kuna binti alianza mahusiano na kijana, lakini kijana akamwambia kwamba yani yeye ameanza na mahusiano, baadaye akamwambia kwamba sehemu zako za siri haziko vizuri, sijui nini, kwa hiyo tumie dawa hii weka huko ili uwe vizuri. Binti ya kweli, kwa sababu nadhani hakuwa hajiamini, maana anaona kashamwambia anapenda, yani hajiamini tayari kwamba nikifanya hichi atanipenda zaidi, itakuwa hataki kukosa. Basi ikamlazimu akawa anafanya hivyo vitu, ameenda imeenda, baadaye akawa amepata matatizo, kumbe akawa hawajui. Baadaye akaanza kuumwa, akaanza kuumwa sasa walikuja kuona mtoto ameshaharibika, anatoa harufu, wanamuuliza sasa, niingia kwenye mahusiano, kijana akaniambia. Sasa ile hali ilikuwa anajisikia vibaya, anaumwa, akaanza kunywa madawa mapiriton, yaani ili awe analala labda maumivu nini, yaani mpaka kuja kujua akawa amechelewa.
Kwa teja.
Basi walichokifanya wakapeleka kwa hao wataalamu, kufanyiwa counseling. Baadaye sijajua kama ilikuwa hatima nini ya huyo binti kwa, lakini pia tuwafundishe kujisimamia na kujiamini. Kwa mtu anapokuambia kitu, unapoona hichi sio sahihi, mwambie mimi hapana, bora kuvunja au mahusiano, kwa sababu Yesu hayuko peke yake duniani.
Ndio.
Kwa changamoto ni nyingi, mambo ni mengi sana, lakini pia tuwe kwamba pia watoto wetu kuwaweka karibu na Mungu kama alivyosema mama kwamba mtoto akiwa na hofu ya Mungu akikutana na kitu sasa, hichi hapana, siwezi kufanya. Lakini tofauti na mtoto akiwa hana kabisa elimu ya dini inakuwa ni ngumu, anaona ni sawa tu, anajiendea tu holela holela. Kwa hiyo kina mama tujitahidi na Mungu atusimamie, Mama Maria pia aingilie kati, asimamie wadogo zetu, dada zetu, mama zetu, hata sisi wenyewe pia Mungu pia atusimamie, Roho Mtakatifu aingie, kwa tuweze kuwafundisha mabinti wengi tunaokutana nao, tukimwona kama alivyosema wenzangu kwamba kanisani, popote unakutana na mtoto unapoona akiwa hichi kitu sio kizuri, unafundisha. Kisha kutana na binti ni wa chuo, sio ametokea Mwanza kwenye daladala, akasema akanisalimia, nikamfurahia, akasema mtoto mwenye tabia nzuri. Nikamuuliza unakaa wapi? Akasema nasoma chuo Kurasini, lakini naenda kuduchi kuchukua matirio. Nikamwambia umetoka Mwanza kuja kusoma? Akaniambia hapa ni mjini, utakutana na marafiki wengi, sio kashawishiwa kaingia kwenye matabia ya ajabu ajabu, mtoto mzuri, nimefurahia, nimependa kama muda hapo. Sasa nashukuru mama sana. Basi kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu kwa ajili ya watoto wetu na wote wa dunia nzima.
Okay.
Nashukuru sana.
Okay. Nimefurahi wanawake mama ameongea vitu vizuri sana. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba katika kushiriki wazazi hatushiriki ipasavyo, ndo chanzo cha matatizo yoyote. Mtazamaji, ilikuwa ni Nyota ya Mwanamke. Najua napata kigugumizi sana pale napojaribu kuvaa kiatu cha mzazi. Unapokuwa unatambua nimelea mtoto wangu vizuri, alafu mwisho wa siku kumbe huku nyuma ya pazia kuna mambo mengi mengi yanafanyika, na mimi labda ukali wangu na uzembe wangu ndo nachangia mambo haya yote kuweza kuharibika. Yote kwa yote, wazazi tunyanyuke, tuweze kufuatilia familia zetu, na mke mwema au mwanamke mzuri, mwanamke kwa mwanamke wa Biblia, amka saa 10 alfajiri, hakikisha watu wa nyumbani kwako wako vizuri, umewasaidia, saidia na masikini, saidia na wale wote waliokuzunguka, ndio unakuwa mwanamke mzuri, mwanamke bora na familia. Yani ukishakuwa mama mzuri, basi hata binti wale unawalea wanaiga mfano wako, wataenda kama wewe ulivyoenenda. Kumbuka mada leo ilikuwa ni wazazi na walezi wanashiriki vipi katika kutambua malezi ya mabinti zao, wanapitia katika changamoto zipi. Yote umeweza kuyasikia, kina mama wameongea vizuri, la kuchukua umechukua, la kujifunza umejifunza. Kupitia na nambari yetu ya simu naiona hapo, na mitandao ya kijamii, maoni nayaona na ushauri pia napitia. Mimi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini Television. Langu jina ni Eve Anthony Kazimoto, ukipenda niite Woman of Grace. Till next time, bye bye.